Breez TV, the world comes to you.
Wapendwa watazamaji, hapa mnaponiona niko kwenye site ya mambo ya ibada kwa ajili ya jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji. Mbele yangu yako mabanda kadhaa, na hapa nilipo ndio mahali pa kufanyia ibada takatifu. Altare iko hapo mbele yangu, na upande mwingine watakuwepo wageni waheshimiwa. Hata banda la rais linaonekana upande wangu wa kushoto. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wamechelewa kusikia juu ya tukio hilo, naendelea kuwakaribisha tuweze kufuata shughuli za siku hizi tatu ambazo zinaanza siku ya leo. Leo jioni tutakuwa na misa kwa ajili ya kuombea marehemu wote wa misionari waliofanya kazi katika nchi zetu mbalimbali. Tutaenda baada ya ibada ya misa kwenda kutazama mahali walipozikwa misionari waliofia hapa Bagamoyo. Kesho tunayo ibada takatifu ya misa itakayoongozwa na Askofu Mkuu mstaafu wa Arusha, Mhashamu Askofu Mkuu Lebulu, kwa nafasi hasa ya kuenzi muda wake kama padri, kwa sababu ni mwaka wa 1968 alipopata upadirisho, na kwa hivyo sasa katika kipindi hiki anatimiza miaka 50 ya upadri. Na siku yenyewe ya kilele ni siku ya Dominika, ambapo tutakusanyika wote kusali kwa kufanya kilele cha adhimisho hili la miaka 150. Kila anayeweza kufika hapa anakaribishwa, kwa sababu nafasi labda zitakuwa pungufu. Wengine tunaomba ambao wamechelewa kufanya registration wanaweza kufika, bado nafasi ni kubwa nyuma ya tent haya. Ni vizuri kwa sababu ya hali ya hewa ya joto, mtu akaja na mwavuli wake kwa wale watakaokuwa nje ya tents hizi. Karibuni sana, tuadhimishe jubilei kwa pamoja kwa moyo wa furaha. Asanteni sana.
Breez TV, the world comes to you.